Watu wa msichana wamesemaje?
Mm.
Cash, pesa cash.
Mm.
Wanataka milioni ngapi?
Tatu. Tatu.
The least wanaweza kwenda ni 2.5.
Hiyo ni Mercedes na Probox.
Kama
Oh, cash box.
na vitu kama hivyo, na vinawazuia watu wengi ati kuoa.
Ile alafu unajua sana Uluyani kama hujalipa pia mahari pia ni shida, tuseme tu siji side zingine. Ule jamaa unajua hakuna kitu alitoka kwa hii mahari bado hajalipa.
Hayo wanasema hivyo.
Lakini ile supu amekunywa kwa hiyo bakuli.
Basi simsawazishe kila kitu, hata haya mambo ya kutoa mahari.
Mm.
Wanawake nao pia basi watolee wanaume.
Watutoe, watolee. Kama mimi mnanichukua, wananifunika leso na
Yes, now but later when I thought about it, nikasema why not? Why not?
ifika wakati sasa wazazi wa kila upande wanafaa kuchangia hao watoto waweze kuweza uanze maisha.
Yeah.
Ama unaonaje?
Wazazi wa kutoka
Pia wasikie uzito. Wazazi wa msichana
ngoja na wazazi wa mvulana watoe mchango kuwasaidia watoto wao waanze maisha.
ama kama waanze maisha.
Can be a good idea. Can be,
Watu waanze biashara, vitu kama hivyo.
oh, wa support. Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, na kama kawaida, yes, mtoto wa kiume sape.
Naitwa Mtala the Voice. Yes.
Do you share this? Nikitayarisha makala fulani kwenye mtandao wa radiojambo.co.ke.
Mhm. Mm. Mhm.
So I did a story about kuna jamaa ambaye alikuwa amekwenda bride price negotiation huko sehemu inaitwa Maragua.
Mhm.
Maragua ni kati mwa Kenya huko.
Maragua. Mhm.
So wakati wanafanya mazungumzo, wazee wa upande wake na upande wa mwanadada, jamaa wamequote figure nzito sana kweli na ABCD.
Mm. Eh.
So jamaa naye alikuwa ashamweleza mwenzake kabla hawajatoka ukiwa Nairobi kwamba wewe, you know our state of finance, hali yetu iko hivi hivi.
Mm. Mm. Mm.
I hope umezungumza na wazazi wako ama ujumbe wa side yako, they understand hii process tutaifanya awamu kwa awamu, because hata yeah,
Mm. Mm. The pocket environment is not friendly.
it's not very friendly to the economic situation was not in tandem with the expectations of the other people from Maragua.
Mm. Mm.
So wakati watu wanajadiliana, mimi sijai kwenda Ruracio, but ama bride price giving ya watu wa kutoka Mlima Kenya, but I'm told it's usually a very very intense affair, pull and push, kwa sababu mnazungumza, mnatoka nje, wazee wanakutana tena na so katika zile yes.
Mm. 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 Yani in short ni kama kubargain, kama ushawahi kukutana na wachuuzi ama let me say wachurusi kwa nje.
Ni wachuruzi machuruzi, yes. Unasema kitu alafu anasema bei, middle ground, mnakutana.
Eh.
So
Sasa mmoja, sasa ng'ombe ni nani?
ng'ombe ni msichana. Sasa jamaa wana mtoto wa kiume, watu wa msichana wamesemaje?
Mm.
Cash, pesa cash.
Mm.
Wanataka milioni ngapi?
Tatu. Tatu.
The least wanaweza kwenda ni 2.5.
Hiyo ni Mercedes na Probox.
Kama
Oh, cash box.
2.5 million ndio wanataka kama pesa za mahari cash, kando na vitu ambavyo walikuwa wamekuja navyo.
Mhm.
So mtoto wa kiume aliangalia hivi 1212, ni mtu anafanya katika one of the most profitable companies hapa, anafanya kazi one of those most profitable.
Mm. Mm. Eh.
Wewe unaenda kaangalie top 5 listed firms za Kenya ambazo ziko most profitable, anafanya kazi katika one of those companies.
Mm. Eh. Mm.
So nafikiri hiyo profile ilikuwa imefikia upande wa kina msichana ule upande wa pili. So jamaa ile figure walikuwa na quote pale walizingatia pia, nafikiri walifikiria yeye ni CEO ama ni chief financial officer wa ile kampuni.
Aha. Manager.
Yes, bila kujua bana hii kampuni inaweza kuwa the most profitable, lakini uko pale chini, mfereji haukufikii kama inavyofikirika.
Mm. Kama labda ni jamaa wa kupanguza madirisha.
Kujua 2.5 ndo wanakatalia hapo.
Mm. Mm.
So anasema aliangalia hali akaona hapa mambo yatakuwa mabaya.
Mm.
So what he did, akaji excuse akasema, bana nipeni muda na kwenda msalani.
Eh.
Anasema jamaa anaitwa Fred.
Eh. Fred yupi?
Fred Waluvisi.
Oh.
Anaitwa Fred Waluvisi.
Unajua Fred ni mmoja Kenya. Unajua tu Fred Afude.
Hapana, hapana, huyo mimi simjui. Anaitwa Fred Waluvisi, a very good friend. Akanambia wewe nenda kaseme, kama nikusema jina langu hadharani sema Yusuf, but this is something nili go through and I will not actually just sit here and complain and assume maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Hapana, ilikuwa ni kama exploitation.
Mm. Mm.
So jamaa anasema alikwenda akatokea mlango wa nyuma na hivyo ndo alikwenda paka kwenye barabara kuu kushika gari.
Hivyo. Sasa huku kikao kimengoja wanalenda kuletea pesa kwa wheelbarrow.
Kikao kimemgoja jamaa aje. Walifikiri ameenda kuleta pesa. Jamaa wanampigia simu, hey, fulani bana uko wapi? Ai bana mimi nimeenda. Ai, umeenda wapi? Tumevutana na watu mpaka tumefika milioni 2. Akasema my friend, mimi nimerudi nyumbani, nimerudi Nairobi.
Milioni 2 anawavutana.
Na unajua wale walikuwa wamejihami, walimjihami na shilingi ngapi? Ngapi?
600K. Wale alikuwa na 600K.
600.
Na in fact hata alikuwa anafikiria wata negotiate alafu wafike hata arudi na kitu ibaki kitu, lakini wanataka 1.4 aongeze kwa ile 600 yake ikuwe shilingi ngapi?
Ibaki.
Milioni 2 ndio waweze kumalizana pale. So jamaa he walked out, akapanda gari akarudi Nairobi. That a real life experience, he did it.
Hivyo tu ndio ikafanyika.
He did it. Ikawa sakata sana and msichana aka Eh?
Hata mimi ningefanya hivyo.
Sasa ndio ikawa is it time, by the way, kwa sababu tunaishi tukisema tu mambo ya mahari, but is it time we just speak about it openly? Because kuna vijana unakutana nao, mtu anakwambia amekataa kuoa kwa sababu hana pesa za kwenda kulipa mahari, ama mtu ambaye ameishi na msichana wa watu kwa muda fulani, mbeni bana, pesa zile price tag ile nimetiuliwa pale ni kubwa sana.
Mfuko. Haiwezekani.
Sasa bana inakuwa
Ama unaweza pata mtu wakati mwingine jamaa anaweza jikaza akauzauza vitu akalipa.
Kama gari, hizo vitu vya nyumba tena ama uze nini bana?
Jamaa ameuza kaploti, ameuza.
Mashamba.
Kwanza alianza kukata miti akachoma makala mbao. Akauza ploti yenyewe. Ndio ploti lisiende la miti.
Kuna pesa za mahari.
Akauza.
Ah, yeah.
Wacha nikwambie. So kuna kitu ambacho kilitokea si kitambo sana, nadhani ilikuwa 2019. Jamaa, yes.
Last year but one.
So jamaa akauza vitu kabisa, yenyewe hali ilikuwa shwari, ni kidogo ni mfuko ilikuwa imejikunja mikono.
Mambo ya hela hivi. Ruka, mbugo anarukia chini hivi.
Mifuko haipigi shangwe. Sasa jamaa akajikaza akaweza kulipa mahari, lakini kwa machungu sana.
Mahari.
So siku moja hao washakula mahari nini, miaka ikienda miaka kadhaa hivi, ilikuwa 2000, so yani 2009 ndio kisa kilitokea, lakini mahari alikuwa shalipa before. So 2019 ndio mzee akakuwa mgonjwa, na jamaa kiukweli alikuwa amejikaza kaza, amejitahidi maisha akaweza kujimarisha, akarudi akakuwa sawa.
Kulainisha
Mzee akakuwa mgonjwa, sasa alihitaji labda msaada kidogo kutoka kwa kijana mkwe.
watu kitu.
Jamaa alikataa bana.
Yes.
Si nililipa?
Tena.
Si nilimnunua
Ay, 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 alalalala.
mkate? Kwa hiyo kwa sababu ya ile hali ambayo yule kijana
Walimtishia, akasema hayo masaibu yeye basi. So ikawa ni kama kumnunua mtu.
Kunua mtu. Wacha nikwambie, unajua watu wajui, ukipa mtu mahari kidogo tu ile yenye anajikaza, si eti ile rahisi sana.
Alala.
Jamaa anaweza jitahidi akaeza, yani ile appreciation.
Lakini kitu ambacho mbona sijui mbona watu wanaharibu utamaduni wa Kiafrika, because what I understand, utamaduni wa Kiafrika mahari ni kitu ambacho hakiishi untold. Ni kitu mnafanya baada ya muda fulani, over and over, over and over. So pasiwe na price tag hata cap, leta shilingi milioni 2. Hizi ndio pesa unafaa, nothing less than that na ABCD. So ndio jamaa sasa unaona huyo jamaa yako naye akasema, ah basi, mimi hakuna msaada naotoa kwa sababu nilikuwa nishatoa pesa hapo mwanzoni.
Zililipa. Ndio nasikia jamaa umepewa pressure hivi, ama wakati wa kuachana inalikuwa tabu.
Jamaa anakwenda asema niekeni zangu hapa.
Hiyo mabati mimi nilinunua.
Ala, na imesha vyeka nyumba hivi.
Ng'oeni.
Atakutoa hivi.
Hiyo tanki mniweke kwa pickup naenda nayo.
Are you serious? Waangazie kisa cha huyo jamaa when he walked out of that bride price negotiation, ni kwa sababu kuna wanawake ambao wameanza kuelewa kwamba haya mambo ya kulipa mahari yanakuwa ni kazi kwa watoto wa kiume wakati mwingine, na wao pia wengine wana kazi zao na biashara zao, na wakati mwanamume umetiliwa price tag, these women wako very supportive, na yeye pia atachukua akiba yake ambayo alikuwa ameweka sehemu, alafu ankutilie kwenye kibindo chako, akamwambia Mtala bana, najua watu wa huku wameitisha ABCD. Sasa mimi wewe naona una ng'ombe mzima, mimi naye nitakupa ndama umwandamashi, alafu tukamalize shughuli.
Yaani ukuwe na kule ya mtoto.
Yes, lakini sasa wengine nao ndio ana kipato, ana kazi, ana ABCD, lakini sasa ba mzigo wako huo, mimi simo bana.
Lakini mimi wakati mwingine naona ni hivi, unajua saizi maisha yamebadilika sana, na tukubaliane kwamba vijana wengi ambao wamefika umri wa kuoa kidogo
Kibogoyo hivi.
mfuko kidogo mshipi inashika sana. Unaona? Sasa ifika wakati sasa wazazi wa kila upande wanafaa kuchangia hao watoto waweze kuweza uanze maisha. Ama unaonaje?
Wazazi wa kutoka
Pia wasikie uzito. Wazazi wa msichana
ngoja Na wazazi wa mvulana watoe mchango kuwasaidia watoto wao waanze maisha.
Ama kama waanze maisha.
Can be a good idea.
Watu waanze biashara, vitu kama hivyo.
Oh, wa support. But I think kuna wazazi wanaofanya hivyo.
Wa support kwa sababu
The parents who actually don't just expect to take in. The parents who are setting up kid.
ndio wasikie uzito, alafu vijana pia waseme nyi wazazi wamejikaza, wacha sasa tu tutie bidii na pia tuko tusilete mchezo kuachana achana kwa sababu tuko na majibu ya
It was light, tujibu sasa, twende ya kujibu, oh, msiachane vile vile, kwa sababu there's a friend of mine tulikuwa tunazungumza siku moja hapa, alafu akatoa mjadala ibuka sana hivi, ati akasema, "We bana Yusufu, mwapiga domodomo huku sana kuhusu equality na equity, kuhusu mambo ya jinsia ABCD. Sasa basi simsawazishe kila kitu, hata haya mambo ya kutoa mahari, wanawake nao pia basi watolee wanaume."
Watutoe, watolee. Kama mimi mnanichukua, wananifunika leso na
Yes, now jamaa akasema, and later when I thought about it, akasema, "Why not? Why not?"
ni ukweli.
Kwa sababu tazama, kuna mvulana utakutana naye aki kusema kweli ametoka familia ya uchochole kabisa, ile ufukara, na nyinyi kwenu mlikozaliwa, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliwajalia kuanzia kitambo, nyinyi ni dynasty. Mbona wala msitoe wala
Waletea tukuku kikita
itakuwa shida.
leta mahari makuku.
Mambo ya mahari hiyo ndio, lakini mimi nachojua mahari inafaa kuwa tu ni appreciation ya upande wa kina wanaume kwa kina wanawake, na mimi nafikiri mahari pia haifai kuwa na price tag ama haifai kuwa pia na shinikizo, yeah, because naambiwa kuna watu hawawezi hata kwenda kijiji ama kaunti walikooa kwa sababu hujatoa kitu, na ukionekana huko na in-laws bado mtoto wa kiume unaweza kupigwa makofi mengine mazito sana hapo, kwa sababu wewe umechukua mtoto wenyewe na hujaleta kitu na vitu kama hivyo, na vinawazuia watu wengi ati kuoa.
Kweli. Aibu kubwa. Ile alafu unajua sana Uluyani kama hujalipa pia mahari pia ni shida, tuseme tu siji side zingine. Ule jamaa unajua hakuna kitu alitoa kwa hii mahari bado hajalipa.
Hayo wanasema hivyo.
Lakini supu amekunywa kwa hiyo bakuli. Unaweza fikiri jamaa anataka kuchoma nyumba bwana, kwa sababu jamaa.
Wamekuja wamekula sana. Yaani na kuna visa pia vingi. Jamaa wamekuja ati kulipa mahari, lakini wamekula vyakula vingi vinazidi bajeti ya pesa ambazo ama mali ambayo haki ya nani. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Yusuf Juma Kenya katika Facebook pia.
Mtala Mkosia The Voice pale Facebook, Mtala Mkosia The Voice pale Instagram, Mtala Mkosia The Voice pale YouTube. Mimi naitwa Mtala The Voice.
Usikose pia kuzipata podi hizi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.